Ukishamaliza utaweka humu na hii pini utaweka humu. Hello. Marahaba, nivumilie kidogo.
Ndio mimi nilikupigia simu juzi kukwambia mama koo ilikuwa linamuuma.
Nikakwambia utakuja kunielezea.
Mm?
Alafu nikakujibu.
Apunguze umoto kianywa ikiwa imepoa kidogo.
Mm. Mhm.
Ndio maana najiulizia hivyo. Koo linauma upande wa kushoto, nikinywa au nikimeza mate au kitu nakuwa kama kuna kidonda.
Mm. Hadi lini?
Hadi jana.
Leo? Mhm. Kingine ambacho ulikuwa unafikiria ni vyema kuniuliza au
Kingine tumbo linakuwa linavuruga, ninatapika. Kama leo asubuhi nimetapika. Kabla hata sijala chochote, nilikunywa tu maji toka usiku nilikuwa najisikia vibaya.
Mm.
Baada ya kunywa yale maji nilitapika.
Mm. 4A9 weka asali.
Be?
4A9 weka kijiko cha asali.
Mm-hmm.
Mm.
Alafu nikinywa hiyo ya kikombe moja na nusu. Yaani najisikia vibaya
Mm. Kwa muda gani?
kama dakika 10 robo saa.
Baada ya hapo?
Najisikia vibaya. Baada ya hapo na tumbo linavuruga nikikohoa tu.
Mm.
Yaani linavuruga kiasi kwamba hutaweza kuvumilia, lazima utapike.
Mm.
Kwa nini?
Mm. Mm. Kwa muda gani sasa kabla sijajibu kwa nini hapa.
Nusu saa, dakika 10. Alafu nakuwa sihitaji kusikia kelele ya aina yoyote.
Alafu mm.
Yaani nahitaji kuwe kimya.
Mm. Mm.
Kichwa kinakuwa yani kama vile kimejaa fulani hivi yani.
Hautaki kusikia tabu yoyote. Mm. Ni kwa dakika ngapi inakuwa hivyo?
Dakika 10 robo saa.
Baada ya hapo unarudi kuwa normal.
Lakini sio kwamba narudi vup kuwa noma.
Inachukua kitaratibu.
Nina taratibu.
Mhm. Okay.
Alafu sihitaji kusikia harufu ya vitu vya kukaanga wala vyakula vya kupikwa kawaida siwezi kula
Mhm.
kabisa. Kwa hiyo ni mchemsho tu.
Mchemsho tu. Vyakula vingine hivi vya kuungaunga marosti nini hivi wewe havikuingii kabisa.
Hata nikisikia ile wanavyopika yani.
Mm.
Kwa nini?
Mi ushauri wangu kwanza, kabla sijajibu kwa nini inatokea hali ya namna hii, ushauri wangu kwenye 4A9 ungeweka kijiko cha asali. Na mara nyingi hii kwenye utumbo kunakuwa kuna shida, ndio hutokea hali ya namna hii.
Lakini hali ya kichwani, wakati mwingine unakuwa na hasira, wakati mwingine unakuwa hivi.
Mm.
Na hii ndo hata hawa viongozi wetu wa imani wanakuwa wanapitiwa. Unajua, ukisoma zile tafiti zangu nilivyoeleza mimi, kuna ugonjwa unatokana na sababu kuu tatu. Sababu ya kwanza inakuwa ni madhara yanayotoka kwenye kichwa ambayo yanapitia kwenye uti wa mgongo. Mtu wa namna hii dalili zake zinakuwa, kwanza, usingizi wake huwa unakata. Pili, anaweza akawa ni mtu kama vile anapandisha mashetani hivi, au anakuwa mkali sana, kwa ni mtu wa hasira. Hii tatizo hili sema ndio kila kitu mtu anaambiwa ni HIV. Hii ni tatizo la ubongo. Madhara ya ubongo mkubwa ndio yanashuka, na hii ni hatari zaidi. Hii ndio inaweza ikamfanya mtu mwingine akapata kopi au akaambukizwa kwa lugha nyingine. Hii dalili yake ni mtu ikizidi inaweza akapata stroke, kupooza mkono na mguu. Hizi ni dalili za namna hiyo. Wakati mwingine ikipanda zaidi, joto ile likiwa kali, ndio mtu anaweza akapandisha mashetani au baadaye, lakini anakuwa anajielewa, lakini anashindwa kujicontrol. Sasa hii
Anakuwa kama kichaa.
wenyewe wazao wataalamu wenu walisema ni fungus zinapanda kichwani. Hii sio fungus. Ni maji yanayozalika kwenye ubongo, ambayo yanayozalika kwenye ubongo, ambayo yanapitia kwenye uti wa mgongo, yanashuka kwenye uti wa mgongo.
Maji ambayo si kawaida au
Ni si kawaida na ni aghlab sana, ni watu wachache sana namna hii. Na kichwa kinakuwa kinauma sana. Kuna wakati kichwa kinauma upande mmoja, wakati mwingine hakiumi, kinakuja kinabadilika. Sasa hii kichwa kinakuwa kimepungua, kichwa kinakuwa kimepungua. So kichwa, level ya kichwa yake ya mtu ni mguu wa mtu. Sasa kuna wakati kinakuwa kinashuka, kinapungua, kipungua yanatokea madhara hayo. Sasa ile sumu ndo mtu mwingine lazima, kama watajamiana au watakutana kwenye damu, lazima iambukize. Lakini mtu akianza na tatizo la kifua, akianza na tatizo la tumbo, hawezi kumwambukiza mtu. Na wala sio zile cells wanasema zinakuwa na sealed, hapana, sio hivyo kwa mtazamo wangu, lakini kwa tafiti yangu. Kwa hiyo mtu wa namna hii, kitu cha kwanza najaribu kufanya utafiti mdogo ambao nitakamilisha wiki hii, namna gani ya kunyonya ile sumu ya iliyokuwa ndani ya damu ya mtu wa namna hii, ili itoke ile sumu, ili mtu awe safi zaidi kwa haraka. Nafikiri wiki hii nitamaliza. Na kuna wagonjwa wangu kama watatu hivi, wanne, mmoja yuko hapa Dar es Salaam ambao alikuwa anafanya kazi Tanga, mmoja yupo Mara, mmoja yuko Shinyanga. Nataka nijaribu kuvuta ile sumu kutumia viungo ili kujaribu kuondoka. Sasa hii majibu yake yanakuwa ni tofauti. Sasa hapa ndio huwa tunawashauri viongozi wa dini, anaweza akasema akaenda akaombewa akasomewa dua, hii inakuwa in search sio HIV, lakini zile antibodies zitatoka, na ndio hichi kinachoonekana hapa. Utaona antibody lakini inakwenda mstari unazidi kuwa unakuwa wiki wiki, lakini lazima tu kichwa kirudishwe kwenye level yake ile ya sawa.
kilichonitokea, kichwa kilikuwa kinauma maeneo haya, kinauma, sio kichwa cha kawaida unachokijua, ni kwa ndani kabisa, nilikuwa nasikia kichwa kinauma, kinauma kweli. Matokeo yake upande wa kushoto ukaona jua, upande wa kushoto tu ukawa unauma. Unakumbuka eh?
Nafahamu, ndio maana nimekwambia wewe kitu cha kufanya sasa hivi katumie asali, weka kwenye hiyo 45 na 49, alafu tuende kusoi.
Pamoja na 4A5 pia tuweke.
Sasa hivi tuko vizuri, tuko wiki. Nafikiri ukiweka asali alafu nitaona kama kuna sababu ya kuingiza kwenye programu yangu au hakuna.
Mbona mimi unavyosema kiko wiki.
Alafu viungo, kama viungo gani tutilie kwenye chakula chake?
Hichi.